Ingia.
Mpendwa mtazamaji, nakushukuru kwa sababu ya saa kama hii ambaye tena tumekutanika kwa ajili ya kusikiza neno la Bwana. Ninakukaribisha tena siku hii nzuri ambaye Bwana ameifanya. Lakini kabla ya kuendelea, hebu na tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuhimidi pamoja na mtazamaji tunapoenda kusikia neno lako lililo kuu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Leo hii ningependa tujiulize tu kitu kimoja. Je, Yesu anapenda mwenye dhambi? Yesu anapenda mwenye dhambi? Labda umekuwa ukijiuliza pale, labda haukwenda kanisani, labda mahali ulipo uko nyumbani, uko kwenye baa, uko kwenye gari lako, uko kwenye biashara, alafu ninakuuliza hivi, je, wewe ulipo pale hauenda kanisani, unajiona mwenye dhambi mkubwa, unajiuliza, je, Yesu anapenda mwenye dhambi? Hilo ndio tutalipata katika fundisho la leo. Moja kwa moja tuende kwenye aya ya Biblia tusikie vile Yesu anasema kama kweli anapenda wenye dhambi ama anachukia wenye dhambi. Huenda labda unaona ya kwamba umedharauliwa, umetupwa, mpaka watu hata hawajui wewe ni nani. Je, Yesu anapokuangalia anakupenda kweli? Umevuta bangi, umekunywa pombe, umelewa, kuwa mwasherati, umeua, umezini, umefanya mambo tu ya ajabu. Je, Yesu anapenda mwenye dhambi? Unapoangalia katika kitabu cha Luka 19 aya yake ya 7, Biblia inasema ya kwamba hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Yesu Kristo alipoingia kwenye wenye dhambi, labda anapoenda kama mahali kama baa hivi, watu wananung'unika, wanasema Yesu huyu kwa nini anakaa kwenye wenye dhambi? Kwa nini Yesu anakaa mahali ambapo hapastahili? Labda hata mimi ninapoongea na wewe, kuna watu hawafurahii wakisema ya kwamba kwa nini ninaongea na wenye dhambi? Lakini wacha nikujulishe kitu kimoja. Je, kwa nini Yesu alipenda kukaa, kukula na kushirikiana na wenye dhambi? Unaposoma Luka 19 aya yake ya 10, Biblia inasema ya hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yaani business number 1 ya Yesu Kristo ni kutafuta. Ya pili ni kuokoa nani? Mwenye dhambi. Kwa hivyo business kubwa ya Yesu ilikuwa ni kuja kutafuta na kuokoa wenye dhambi. Unaweza kuwa na dhani ya kwamba hata huna marafiki. Labda hata unapoita wachungaji wa kuombea hawakuji. Hata ukitaka kwenda kanisani hawakukaribishi. Vile hata mavazi yako yanavyokaa, hakuna mtu anataka kushirikiana nawe, kwa wale ambao wanajiita watakatifu. Wacha nikwambie, Yesu mwenyewe ako katika biashara ya kutafuta na kuokoa waliopotea, ambao ni wewe na mimi. Hata mimi ninapojiona hivi, ninapoangalia mtu labda pale katika mtaa anavuta gam, ameweka hapa katika gam zake anazivuta, ama anavuta sigara, mimi simuoni kama mtu ambaye amepotea. Ninasema huyo ni mimi kabla ya kumpokea Yesu Kristo. Ninapoona mtu labda amelewa, ninaona labda mtu anafanya ukahaba, anajiuza miili yake pale town, mimi najiuliza huyu mtu ni nani? Ninasema huyo ni mimi kabla ya kuokoka. Je, Biblia ina ushauri gani? Yesu ana ushauri gani katika mimi na wewe ambaye tuko katika dhambi? Anasema hivi katika Mathayo 11:28, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Yesu anawatuita, mimi ninayebeba gamu yangu ninavuta, mimi ambaye nimekuwa nikiiba kila saa na mpaka najiuliza nitafanya nini. Nikijaribu kwenda kuambiwa na wachungaji ninaogopa, kwa sababu hata wengine nimewahi waibia wananiogopa. Nikijaribu labda mimi ni kahaba, hata nguo mimi sina, najiuliza je, nitafanya nini? Yesu anasema tumbebe hizo mizigo zote, tumpelekee yeye, atatupumzisha. Lakini unapoenda kwa wachungaji wanakuambia kwamba lazima uache ulevi ndio kuja kanisani ndio uokoke, lazima uache uasherati ndio uokoke, lazima uache malaya ndio uokoke, uache sigara ndio uokoke. Lakini Yesu hajasema wacha hizo vitu, wacha hizo dhambi ndio uokoke. Yesu anasema njoo vile ulivyo, njoo kwangu ninyi nyote mnaobeba hizo mizigo ya usherati, mizigo ya bangi, mizigo ya uchuki, mizigo ya ulevi, mizigo ya vitina, mizigo hiyo yote, hata ya usherati, mpaka mizigo ya waganga, mpaka mizigo ya devil worship. Yesu anasema mkuje kwake na hizo mizigo, yeye ndiye atakayetupumzisha. Unaposoma katika kitabu cha Warumi 5 Mstari wa 8. Yesu hasemi kwamba tuondoe uchafu, hasemi kwamba tutakasike. Ilibidi sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, nini ikafanyika? Warumi 5:8 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yesu hangojei ya kwamba ukuwe mzuri, anataka ubebe hizo mizigo ukiwa mwenye dhambi. Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu alikufa kwa ajili yangu. Anataka mimi na wewe tuweze kwenda kwake vile tulivyo, naye aweze kututakasa. Kuna aina tatu, nataka kupa aina tatu za watu ambao walikuwa wenye dhambi na wakasamehewa. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Luka 15 aya ya 4 mpaka 25. Huenda nisisome yote, lakini niruhusu tu nikwambie hizi vitu vitatu, hawa watu watatu waliopotea ni kina nani? Unaposoma Luka 19 mstari wa 10 nasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hivyo kama alikuja kutafuta kilichopotea, wewe ukajiuliza, mimi nikajiuliza, nimepotea, mimi ni wa aina gani katika kupotea? Ninakupa aina tatu za watu waliopotea. Moja ni kondoo. Unaposoma mstari wa 4, Luka 15 mstari wa 4 mpaka 25, kuna watu watatu ama vitu vitatu vilivyopotea. Ya kwanza ni kondoo, kondoo aliyepotea. Alipopotea katika 99 walirudi nyumbani, lakini huyu kondoo mmoja akapotea. Kitu cha kwanza, hakuwa anajua amepotea. Kitu cha pili, hakuwa anajua njia ya kurudi nyumbani. Na kitu cha tatu, ilibidi mchungaji aende amtafute. Huenda labda wewe umefall katika kategori ya kondoo waliopotea. Hujui umepotea, hujui hata njia ya kwenda na hujui hata jinsi ya kuokoa. Muite tu, anza kupasa sauti. Kama vile mwana kondoo alipasa sauti, mchungaji akamtafuta. Yesu Kristo mchungaji mwema anakutafuta na hatimaye atakupata. Jambo la pili ama aliyepotea wa pili ni shilingi. Mwanamke alikuwa na shilingi 10, shilingi moja ikapotea. Shilingi sasa haikujua imepotea, haikujua inatakikana, haikujua iko na maana na haikujua chochote, na ilikuwa katika giza. Ikabidi mwanamke aashe taa, atafute shilingi kwa kufagia. Inabidi wakati mwingine wachungaji wanapohubiri, unaona wanafagia, wanafagia, wanahubiri mpaka wewe uliye katika giza unapookotwa ndio unajua wewe ni wa maana. Shilingi halingejua yeye ni ya maana, haikujua hata imepotea, haikuitana. Hata wewe ninapohubiri hivi, labda hata unaona hakuna haja ya wokovu, hata hauoni haja ya kuokoka, lakini Yesu anapokupata, kutakapofagiliwa katika maisha yako, giza limulikwe na nuru, maisha yako yanaanza kubadilika, na hapo hapo utaona umuhimu wako. Yaani shilingi ilikuwa moja, lakini mwanamke alipoipata alifanya pati, alifanya sherehe. Haijalishi alitumia shilingi ngapi kufanya sherehe, lakini shilingi moja ilikuwa ya maana kuliko shilingi hizo 100 ama 1000 zilizotumika kwa sherehe. Mtu wa tatu ama kitu cha tatu kilichopotea ni mwana mpotevu. Unaposoma 15 mstari wa 11 unapata mwana mpotevu. Yeye alijua nimepotea, alitoka nyumbani akaenda akaharibu maisha yake kwa washerati na walevi, na mwisho akaanza kupungukiwa. Baadaye hiyo akajua ya kwamba nilikuwa nimepotea, na akajua njia ya kurudi nyumbani. Huenda labda wewe umezaliwa katika maisha ya Kikristo, umezaliwa na maisha ya dini, na hata ulikuwa mtu ambaye ulikuwa wa maana sana katika kanisani. Ukamwacha Yesu, ukatoka, ukaanza kuwa mlevi, ukaanza kuwa mwasherati, ukazaa kule nje. Lakini sasa Yesu Kristo anakuhitaji. Yesu Kristo anapokuita popote ulipo, unaporudi to your senses, unapofikiria moyoni mwako, unapozingatia, rudi nyumbani. Yesu anakupenda, anakukaribisha, na hata kuuliza kwa nini ulienda kutapanya mali yangu. Anakukumbatia vile ulivyo mchafu, akwambie enda oga kwanza. Kama mwana mpotevu hakuambiwa enda oga kwanza, hakuambiwa ya kwamba kwa nini uliwaste pesa zangu. Yesu hana shutuma, na Yesu akwambia ujisafishe. Unavalishwa na Yesu vile ulivyo, na anakubadilisha completely, na sherehe inafanyika mbinguni. Yesu anatupa wito gani? Katika Yohana 8 aya yake ya 3 mpaka 4 inasema, waandishi na Mafarisayo walileta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka mbele ya Yesu, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika kuzini. Na amri ilikuwa ni kwamba mwanamke kama huyu akifumaniwa lazima apigwe mawe. Wakamuuliza, je, wewe Yesu unasemaje? Yesu akainama kana kwamba hajaona, kana kwamba hajaona huyu ni mwenye dhambi, hajaona huyu ni kahaba sugu pale katika Israeli, hajaona kwamba amepatikana. Lakini Yesu alijifanya kana kwamba haoni. Watu wale walipomuuliza Yesu mara ya pili, Je, Yesu unasemaje? Tumpige mawe? Kama vile saa hizi watu wanapokupata katika shida, huenda hata labda hujarudi kanisani, umeenda ukapotelea mbali kwa sababu kuna mtu kanisani alikwambia hufai. Kuna mtu kanisani alikukashifu akakwambia ni mwenye dhambi, hata labda ukafutwa katika ushirika wa kanisa. Wacha nikuhakikishie, unapokuja mbele ya Yesu, hata wale waliokufuta ushirika wanapokuja mbele za Yesu hawawezi kusimama. Yesu aliposema mwenye dhambi asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe, waliondoka wote, mwanamke akabaki na Yesu. Sikia swali hili. Baada ya Yesu kubaki na yule mwanamke, Yesu anamuuliza mwanamke katika Yohana 8 aya yake ya 10 mpaka 11. Yesu akajiinua amsimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Yesu yu tayari kukuambia kwamba hata yeye hakuhukumu, lakini anakuambia enenda, na baada ya kukutakasa anakuambia uende usitende dhambi tena. Huenda baada ya wewe kusikiliza hubiri hili fupi umejiuliza nifanye nini? Usiache kujitakasa, acha kujitakasa. Ambia Yesu, nioshe, nitakase, na atakuosha, atakutakasa, na pia usitende dhambi tena. Kwa sababu hiyo anakupa Yohana 6 aya ya 37, anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Unapokuja kwa Yesu hatawahi kukutupa nje kamwe, kwa sababu business yake ni kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Ningependa kuomba na wewe. Jiamini tu na kwamba Yesu anakupokea na atakuosha leo hii na usitende dhambi tena. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa mtazamaji ambaye amefuatilia hubiri hii. Anajua ya kwamba amekutenda dhambi na ameazimia kurudi. Mtakase Bwana, umkubali ili mimi pamoja na yeye tuweze kurithi uzima wa milele, na utuwezeshe kwa nguvu zako Baba tusitende dhambi tena. Tukaribishe kwako, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.